Maombi ya ufufuo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ambaye alionekana kwao akijionyesha kwao siku 40, anasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Anasema kwamba aliwadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai. Aliwadhihirishia kwa dalili nyingi, aliwadhihirishia kwa vitu vingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, kwamba Yesu yu hai na yu hai milele, ya kwamba yu hai na akiwatokea muda wa siku 40. Na ndio malengo ya maombi haya, kwamba Mungu atudhihirishie kwamba yuko hai, adhihirishe kwenye kazi ya mikono yetu, adhihirishe. Na anadhihirishaje? Anasema akiwatokea, akiwatokea, akiwatokea kwenye huduma zao, akiwatokea kwenye kazi zao, akiwatokea kwenye kila jambo unalofanya. Maana yake ni kwamba utakuwa unafanya biashara na Kristo atakuwa anakutokea. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka anachosema na mmoja, anasema na watu wote, na Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Waebrania sura 13 mstari wa 8. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. So kama aliwatokea akidhihirisha kwamba yu hai kwa siku 40 kwa dalili nyingi, akiwatokea na kujidhihirisha kwao, then Yesu ambaye ni yule yule jana, leo na milele anaweza akatutokea tena siku ya leo. Na anapotutokea atokei kwetu ili tu apige picha na sisi, no, anatutokea ili aje kusolve challenges. Anatutokea ili aweze kujibu maswali magumu. Alipowatokea wale watu wa Emau, aliwafungulia ufahamu wao. So anakutokea ili afungulie akili yako upate kuelewa vitu. Anakutokea ili upate kujua mambo ya msingi ambayo kuweza kuyajua. So haya ni majira yetu ambayo Mungu atatutokea kwa ishara na maajabu nyingi na dalili nyingi ya kwamba yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. So sisi ni mashahidi, tunapaswa kuwa ni mashahidi wa kile ambacho Mungu anakifanya. Kristo alipofufuka akwenda tu mbinguni, alikaa hapa duniani kwa siku 40. Na hii siku 40 alikuwa anafanya nini? Alikuwa akiwatokea, alikuwa akiwadhihirishia kwamba yeye yuko hai. So anapokudhihirishia kwamba yeye yuko hai kwenye ugonjwa, anaponya ugonjwa wako. Anapotaka kudhihirisha kwamba yuko hai kwenye afya yako, anashughulika na afya. Anapotaka kudhihirisha kwamba yeye yuko hai kwenye fedha, anakufungulia mlango mkubwa wa kifedha. Anasema haya ndio Bwana amwambia Koreshi mtumishi wake, ambaye nimemshika mkono wangu wa kuume ili kutiisha mataifa, nami nitakwenda mbele zake na kulegeza viuno vya ufalme ili kufungua malango na wala ile kufungua malango na wala malango hayatafungwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapotaka kujidhihirisha kwenye eneo lako la kifedha, atakufungulia malango ya kifedha. Na ndio maana tumekuja kutumia silaha ya maombi. Tunataka tuombe in this 40 days kwamba Mungu tutembelee. Na kwa sababu Mungu anatembelea tunapoomba, maombi yanamwalika Mungu kututembelea. So hizi siku 40 ni siku zetu za ufufuo, lakini pia ni siku zetu za Mungu kuonekana. It is 40 days of divine appearance. Ni siku 40 za kutembelewa na Mungu. Ni siku 40 za kuonekana Mungu kwenye maisha yetu. Ni siku 40 za divine appearance. Ukisoma ile Matendo ya Mitume 1 mstari wa 3, anasema akijidhihirisha kwa namna gani? Akiwatokea siku 40 Akiwatokea. So these 40 days can be your 40 days of divine appearance. God will be appearing in our lives. Mungu atakuwa akitokea kwenye maisha yetu, atakuwa akidhihirika kwenye maisha yetu, atakuwa akionekana kwenye kazi zetu. Hizi ni siku 40 za Mungu kuonekana kwenye kazi za mikono yako. Hizi ni siku 40 za Mungu kuonekana kwenye ndoa yako. Hizi ni siku 40 za Mungu kuonekana kwenye biashara. Hizi ni siku 40 za Mungu kuonekana kwenye kila unachokifanya. Sema Baba, kwa jina la Yesu, onekana kwenye maisha yangu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:3 tafadhali, anasema akiwatokea, akiwaonekania muda wa siku 40, akijidhihirisha kwao. Kwa namna gani? Maandiko yanasema akiwatokea, akidhihirika, akionekana kwao muda wa siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea majira haya, Mungu akuonekane kwako kwa jina la Yesu. Asema, na anza mstari wa pili tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Na ukianza mstari wa kwanza kufahamu vizuri, anza mstari wa kwanza. Angalia. Asema kitabu kile cha kwanza nilikiandika mimi Theophilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza kufanya na kufundisha. Mstari wa pili anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua. Mstari wa tatu anasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai. Akiwatokea, napenda ile neno akiwatokea muda wa siku 40, akiwatokea muda wa siku 40, akifanyaje? Na akianena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu, akiwatokea. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi 40 zikawa ni siku zako za kutokewa na mbingu katika jina la Yesu. Na ndio maana tutasimama kwenda kuomba jioni leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaomba kusema, Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kwa nguvu ya ufufuo ninatamka kutoka kwenye roho ya umaskini, roho ya madeni, na ninatoka kwenye kila uharibifu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako, sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema tena, Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya ufufuo ninatamka siku ya leo kutoka kwenye roho ya umaskini, kutoka kwenye roho ya madeni, kutoka kwenye roho ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo, kutoka kwenye roho ya madeni, roho ya uharibifu, roho ya umaskini, kwa damu ya mwana kondoo.
Kutoka kwenye roho ya umasikini, kutoka kwenye roho ya madeni, kutoka kwenye roho ya uharibifu katika jina la Yesu. Kutoka kwenye roho ya madeni, roho ya uharibifu, roho ya umasikini, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo.
Pale ulipoinua sauti yako sasa, anza kuomba jioni leo.
Baba, kwa mamlaka, Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya ufufuo, ninaomba siku ya leo, ninatamka siku ya leo, natoka kwenye roho ya umasikini, roho ya madeni, roho ya uharibifu kwa jina la Yesu Kristo, roho ya umasikini, roho ya madeni, roho ya uharibifu, ninatoka leo katika jina la Yesu.
Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya ufufuo ninaomba siku ya leo, ninatamka siku ya leo, ninatoka kwenye roho ya umaskini, roho ya madeni, roho ya uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya umaskini, roho ya madeni, roho ya uharibifu, ninatoka leo katika jina la Yesu. Pale ulipoinua sauti yako sasa kwa Bwana, naanza kuomba.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, kwa jina la Yesu Kristo.
Lift up your voice before the Lord and begin to pray.
Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatoka siku ya leo, ninatoka siku ya leo, kutoka kwenye roho ya masikini, ninatoka siku ya leo, kutoka kwenye roho ya madeni, ninatoka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Ninatoka siku ya leo, ninatoka siku ya leo kutoka kwenye roho ya maskini, ninatoka siku ya leo kutoka kwenye roho ya madeni, ninatoka siku ya leo. Inua sauti yako kaka, inua sauti yako dada, uko online, inua sauti yako kwa Bwana.
Mandarabosakata ekarapoko rabadele kotosa ekatakarapokotosa, ninatoka siku ya leo katika jina la Yesu.
Anza kuomba katika jina la Yesu. Ninatoka siku ya leo. Rapa katundaba shapa katoladia randuskotundia rapa kutaraba.
Rekatakarapokotosa
Inua sauti yako kwa Bwana na anza kuomba katika jina la Yesu Kristo.
rapoko rabadele kotosakata mandele korabobobobo katika jina la Yesu.
Malaika aliwaambia hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema.
Repoko rabade repoko ramandele kotosa repoko rabade repoko to ekarapoko rabada rabadele kataya ekarapoko tosa ekarapoko robo sakata ekarapoko ramandele kotosa katika jina la Yesu.
Ameondoka hapa, hayuko kwenye madeni tena, hayuko kwenye maskini tena, amefufuka, ametoka kwenye madeni, amefufuka kutoka kwenye madeni, amefufuka kutoka kwenye uharibifu. Hayuko hapa, amefufuka kama alivyosema, kama alivyosema.
Rekakarapokoto ekarapokotosa ekarapokotosa repoko rabababade rekakarapoko ramandele kotosa katika jina la Yesu.
Hayupo kwenye umaskini, hayupo kwenye uharibifu. Inua sauti yako pale ulipo na anza kuomba.
Katika jina la Yesu.
Lift up your voice wherever you are, begin to pray.
Masata rapokotosa repoko rabababasata shata rapoko rabadere bokotosa emandalata rapoko ramandele kotosa rekakarapoko rababade rapokoto.
Shapatanduskata rapakutarabaladia. Inua sauti yako sasa kwa Bwana na anza kuomba. Sitakuwepo tena kati ya watu walioharibiwa, sitakuwepo tena kati ya watu wanaoangamizwa.
Sitakuwepo tena kati ya watu walioibiwa, sitakuwepo tena kati ya watu wanaoangamiza.
Ninaingia katika mamlaka ya ufalme wa Bwana, ninatoka kwenye umaskini, Natoka kwenye madeni, natoka kwenye uharibifu, natoka kwenye mashimo, natoka kwenye mashimo, natoka kwenye magereza, natoka kwenye magereza, natoka kwenye mashimo, mashimo ya umaskini, mashimo ya ufukara, mashimo ya uduni.
Ninaingia katika mamlaka ya ufalme wa Bwana. Ninatoka kwenye Natoka kwenye madeni, natoka kwenye uharibifu, natoka kwenye mashimo, natoka kwenye mashimo, natoka kwenye magereza, natoka kwenye magereza, natoka kwenye mashimo, mashimo ya umaskini, mashimo ya ufukara, mashimo ya uduni.
Ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu, ninatoka kwa jina la Yesu.
Ninatoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu, natoka kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray.
Rabadele koramandele pokoto sakata, repoko ramabada rapokoto sakata, shata rapoko rabadele koto saya, ekarapoko rabada rabakata, repoko rabade repokotosa.
Rapakatundaba, shapakutarabadia, shapakutarabadia, rapapapanduska, rapapapanduska, ripakatapaya, shapakataladia, rapakatalaba. Ninatoka siku ya leo, natoka kwenye maskini, natoka kwenye madeni, natoka kwenye uharibifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatoka siku ya leo, natoka kwenye umasikini, natoka kwenye madeni, natoka kwenye uharibifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Lift up your voice and pray.
Ekaradele katakarapokotosa, ekaraboko babaderebokotosa, repoko rabadarabakata, rekatarapokotosa kata, masatarapokotosa.
Shatitatunda, rapakutalabadia, shantupukutuzia, rikatukatundia, rapakatoladia, rapakatoladia, shapakatoladia. Leo ninatoka kwa nguvu ya ufufuo ifanyayo kazi ndani yangu.
Leo ninatoka kwa nguvu ya ufufuo ifanyayo kazi ndani yangu.
Ninatoka kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya ufufuo.
Ninatoka kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya ufufuo.
Neno lako nasema kwenye Warumi 8 mstari wa 11, ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yenu, ataifufua miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Neno lako nasema kwenye Warumi 8 mstari wa 11, ikiwa yeye roho yake yeye aliyemfufua Kristo kutoka kwa wafu anakaa ndani yetu, ataifufua miili yetu iliyo katika hali ya kufa.
Baba, kwa jina la Yesu, nifufue kutoka kwenye maskini, nitoe kwenye maskini, nitoe kwenye madeni, nitoe kwenye ufukara, nitoe kwenye madeni, nitoe kwenye ufukara, nitoe kwenye umaskini, nitoe kwenye madeni, nitoe kwenye ufukara, nitoe kwenye uduni, nitoe kwenye uharibifu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nifufue kutoka kwenye umasikini, nitoe kwenye umasikini, nitoe kwenye madeni, nitoe kwenye ufukara, nitoe kwenye madeni, nitoe kwenye ufukara, nitoe kwenye umasikini, nitoe kwenye madeni, nitoe kwenye ufukara, nitoe kwenye uduni, nitoe kwenye uharibifu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Somebody lift up your voice and pray.
Rabadele koraba baba takarapokotosa.
Rapakataya, shandeketoria, rapakatoradia, rapakatorada, rapakatosia, rapakatoradia, rapakatoria.
Rapokotosa karapakata ekarapoko ramandele kotosa repoko korababa repokotosa kata.
Neno lako nasema, na kwa habari zako wewe, kwa damu ya agano lako nimewatoa wafungwa.
Yes.
Baba ninatoka, Baba ninatoka kwenye kifungo, Baba ninatoka, natoka kwenye kifungo, natoka kwenye shida, natoka kwenye mahangaiko, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Baba ninatoka, Baba ninatoka kwenye kifungo, Baba ninatoka, natoka kwenye vifungo, natoka kwenye shida, natoka kwenye mahangaiko, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Somebody lift up your voice and pray.
Karapoko ramadele kata karababadele kotosia e karamandele kata karapokotosia e mandaratele kata karababadele kotosia
Shapakatundaraba, rikoskopondiaba, shapakutanali, entoskapandia rakatozia, enkrakatoraba, shapakatoragadi, shakwatakatoraba, rapaskotondia, ritoskotondia, rabababagabaradia, jabagadabaragaradia, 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 rapatatandura, ripakutabayadia, zekatura bandazo, entoprandika suria, ratatandorigada, rikotoska pandia, jagadabaradia.
shakarapoko rabababa repoko korabadele beketa shatarapokoto mandele karabababa shatarabababa repoko korabadele rekakarabababa ekakarabababa rekaradarebebebebebebeza rekakaraboko korabadele kotosa mandele karaboko korabababa repoko korabadele kata shatarapoko rabadele kotosa repoko rabakakata rekakarabababababa rekaradadada.
Kwa jina la Yesu ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo mahali penye giza, ninatoka leo mahali penye ukatili, ninatoka leo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu ninatoka leo, ninatoka leo, ninatoka leo mahali penye giza, leo mahali penye ukatili, leo kwa jina la Yesu.
Ninahama viwango, ninahama viwango, ninahama viwango kwa jina la Yesu, ninahama viwango.
Ninaanga viwango, ninaanga viwango kwa jina la Yesu, ninaanga viwango.
Rapatatande, rapakatoladia, shapakatoladia, rapaposkatola, enkoskatondia, rapakatondia, rapakatoria.
Rebakatoko ramadele koto sakata shakarapoko rabababade ekarapoko tosakata mandele karapoko rababade ekotosakata ekarapoko rabadele kotosa ekarabakatakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Anza kutumia nguvu ya ufufuo kwa ajili ya ufufuo maisha yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Neno lake nasema, ambaye aliwadhihirisha muda siku 40 akiwatokea na kunena mambo ya usuo ufalme wa mbingu. Baba, kwa jina la Yesu, nitokee siku hizi 40, nitokee siku hizi 40 na kunitoa kwenye kila kifungo, na kunitoa kwenye kila uharibifu, na kunitoa kwenye kila mashaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu, nitokee siku hizi 40, nitokee siku hizi 40 na kunitoa kwenye kila kifungo, na kunitoa kwenye kila uharibifu, na kunitoa kwenye kila mashaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray.
Rebadele karabababababadeketa ekarapoko rababadele kotosa ekarapoko rabadele pokotosa ekatakarapoko rabababa repokotosakete ekarapoko rabadele koto kwa jina la Yesu.
Rapakatona, shapakatoladia, rapakatoladia, shapakatalada, rapakatoria, entoskotondia, rapakatoria, rikotokata, shapakatoria. Kwa jina la Yesu, lift up your voice and pray.
Rekakarapokotosa karabadele kataya imandaradele koko rabababa ekakarapokotosa kwa damu ya Yesu.
Inua sauti yako sasa, anza kuomba kwa damu ya mwana kondoo.
Repo, ninatoka, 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 ninatoka,
Ninatoka, ninatoka, ninatoka, ninatoka, ninatoka kwenye Ninatoka.
Kwenye umasikini. Ninatoka.
Kwenye uharibifu.
Kwenye uharibifu.
Ninatoka.
Ninatoka.
Kwenye uduni.
Kwenye uduni.
Ninautoka.
Ninatoka.
Kwenye madeni.
Kwenye madeni.
Roho ya madeni.
Roho ya madeni.
Sikia sauti ya Bwana.
Sikia sauti ya Bwana.
Leo unaniachia.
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 Inua sauti yako.
Rekata karaboko rabadele kotosa.
Anza kutamka. Unaniachia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unaniachia kwa jina la Yesu.
Unaniachia. Kwa jina la Yesu.
Unaniachia.
Unaniachia.
Rapapapale eskotondaba shapakatoladia shatolibaraba rapakotaladia eskotondiaba shapakatoladia.
Repakata karadele kotose. Ekakarapokotosa Ekakarapokorabababa. Repokokora
Inua sauti yako. Unaniachia leo.
Unaniachia leo.
Unaniachia leo. Kwa jina la Yesu.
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 Unaniachia leo. Roho ya ufukara.
Unaniachia leo. Roho ya ufukara.
Unaniachia.
Unaniachia.
Roho ya uduni.
Roho ya uduni.
Inaniachia.
Unaniachia.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray.
Asekere katakarapokotosekete.
Shapakatolari. Shapakatolaria.
Esakarapokotosa.
Shapakatolaria.
Ekaratarababa.
Shapakatolaria.
Shatarapokotosa.
Shapakatolaria.
Ekatakarababa.
Shapakatolaria.
Sheterekatosa.
Rapapapande.
Repokotose.
Rikotokata.
Ekatakarababa.
Shantotolianda. Rakatondaria.
Ekatakaradelekoto.
Shapakotalaria.
Emandarababa.
Inua sauti yako kwa Bwana na anza kutamka.
Ekarabababa. Repokotokotea.
Anza kutamka. Anza kutamka.
Rekatakarabadele.
Anza kutamka.
Ekarapakata.
Anza kutamka.
Shatarapokoto.
Anza kutamka.
Ekarabababa. Repokoto sekete.
Anza kutamka kwamba ninatoka leo.
Ekarabababa. Leo ninatoka.
Kwamba ninatoka leo. Kwamba ninatoka leo kwenye uduni, kwenye maskini, ninatoka leo katika jina la Yesu.
Ninatoka leo. Ninatoka leo. Kwenye uduni. Kwenye umasikini. Ninatoka leo. Katika jina la Yesu.
Ninatoka leo kwa jina la Yesu.
Ninatoka leo. Kwa jina la Yesu.
Ninatoka leo kwa jina la Yesu.
Ninatoka leo. Kwa jina la Yesu.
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 Na anza kusema Baba, kwa jina la Yesu, na kwa nguvu ya ufufuo ninatamka leo marejesho ya uchumi wangu ulioibiwa na adui, Fedha zikarejeshwa, fursa zikarejeshwa kwa jina la Yesu.
Baba, Kwa jina la Yesu. Ninatamka leo marejesho ya uchumi wangu ulioibiwa na adui. Fedha zikarejeshwa. Fursa zikarejeshwa. Kwa jina la Yesu.
Ninadai leo marejesho ya uchumi wangu ulioibiwa na adui.
Ninadai leo marejesho ya uchumi wangu ulioibiwa na adui.
Neno lako nasema, maana Bwana atakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na madumadu, vitu vyote vilivyoibiwa na adui.
Neno lako nasema, maana Bwana atakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige na madumadu, Vitu vyote vilivyoibiwa na adui.
Leo ninatamka ya kwamba aliyomeza mali yangu anatapika leo.
Leo ninatamka ya kwamba aliyomeza mali yangu anatapika leo.
Chochote kilichomeza mali zangu, kilichomeza mali anatapishwa leo.
Chochote kilichomezwa mali zangu, kilichomeza mali, anatapishwa leo.
Sema kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya ufufuo ninatamka marejesho ya uchumi wangu, marejesho ya fedha zangu, marejesho ya fursa za kupata fedha kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya ufufuo, ninatamka marejesho ya uchumi wangu, marejesho ya fedha zangu, marejesho ya fursa ya kupata fedha kwa damu ya Yesu.
Inua sauti yako majira haya ya ufufuo, anza kudai, anza kudai, anza kudai, anza kudai, anza kudai, anza kudai.
Rebosa karabadele kotosa, emandarata la pokotosa, ekarabadele kotosa, ekarabadele kataya, emandaradele rababababababa, repokoko rabadele koto, ekarababababa, ekarapokoto sekete.
Rapakate shapakatora rapakatora enteketoria shapakatoradia rapakatoradia. Inua sauti yako kwa Bwana na anza kuomba.
Baba, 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 repokotosa mandarata rapokotosekata, emandarapoko ekarapokotosaya, emandarapokotose.
Dai marejesho dada, dai marejesho dada, dai marejesho,
Katika jina la Yesu nadai marejesho, nadai marejesho ya uchumi wangu katika jina la Yesu, nadai marejesho ya uchumi katika jina la Yesu.
dai marejesho, marejesho uchumi, mahali ambapo ulitarajia kupata na ukapoteza, dai marejesho. Vitu ulivyowekeza na ukapoteza, dai marejesho, dai marejesho, dai marejesho, dai marejesho, dai marejesho, na dai marejesho, dai marejesho kwa jina la Yesu.
Shata ekatakarabos, madai marejesho, marejesho, nadai marejesho, nadai marejesho, nadai marejesho, nadai marejesho, nadai marejesho kwa jina la Yesu, nadai marejesho kwa jina la Yesu.
Kanisa, ina sauti ya kwanza kuomba. Shapakatoraba, anza kudai marejesho, anza kudai marejesho. Neno lake nasema naye atarejesha miaka iliyoliwa, naye atarejesha fursa zilizoliwa, naye atarejesha nafasi zilizoliwa, utajiri ulioliwa, fedha zilizoliwa na madumadu na tunutu na jeshi kubwa lilochukuliwa. Baba, ninaomba marejesho kila jambo, marejesho uchumi, marejesho fedha, marejesho miaka, marejesho majira, marejesho ya watu katika jina la Yesu, marejesho ya watu, marejesho uchumi. Lift up your voice and pray.
Kwa mamlaka jina la Yesu ninadai marejesho katika jina la Yesu, nadai marejesho, nadai marejesho, nadai marejesho kwa jina la Yesu, marejesho ya fursa, marejesho ya fedha, marejesho ya watu, ninadai marejesho katika jina la Yesu. Baba nirejeshe, Baba nirejeshe kwa jina la Yesu, nirejeshe Bwana fursa zangu zilizopotea katika jina La Yesu, nirejeshe Bwana kibali cha kupata fedha, nirejeshe Bwana watu wa kufanya nao kazi, nirejeshe Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rejeshe majira kwa jina la Yesu. Rejeshe miaka, rejeshe majira, rejeshe nyakati kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nadai marejesho, nadai marejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rejeshe majira, rejeshe nyakati, rejeshe majira kwa jina la Yesu. And begin to pray. Rapakato, shapakata, ekatoraba, shapakatoa, ekatoria, shapapapa, eketoriande, ekatorianda, zakataraba, reketoriaba, shapapapande, iketorianda, rapakatoria, ekwakaka.
Rekakaradele kotokorabadaradele kataya emanda
Anza kudai marejesho, anza kudai marejesho, anza kudai marejesho, anza kudai marejesho kwa damu ya mwana kondoo. Dai marejesho, dai marejesho, dai marejesho, dai marejesho, dai marejesho, dai marejesho. Rapatatunda antotototolia shakatokatundia rapakoskatundia rapapakato jagadagabaradi entoprakatoza repakatundia rapakotaraba shatotondoria ritototolia shapakatola enkentotolia ratotoskata ragadagada shetokotonde rapakotamaya shatatotolia entoskotondia. Anza kudai marejesho, marejesho ya neema, marejesho ya neema ya fedha, marejesho ya neema ya kibali, marejesho ya neema ya muda kwa jina la Yesu Kristo. Inua sauti yako sasa kwa Bwana, anza kung'ang'ana, ng'ang'ana kwenye maombi, ng'ang'ana kwenye maombi. Lift up your voice and begin to pray.
Ekarapokotosa, shatarapakatekete, shataradelekotosa, ekaramandelekotosa, shakaratadabakatakata, repokotosa kata, mandele karabababa, rakakarabababa, rakakaradelekotosa, ekatarabobobobosata, shataradele katakata, mandaradele kotosa kata, shatarapoko rabababa, rekakarapokoto, ekaramandele kata, mandara.
Shatatunda enkroskotondia rakotokatoria shapakotaradia randoskotondia shapapakato enkroskotondia jagadabaradia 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 rekotokatoria rapapandoria shapatundaraba shapatundaradia rapatundaria asotorianda asotorianda. Kwa damu ya Yesu tunadai marejesho, tunadai marejesho in this post Easter moment of God, in this post Easter season of God.
Kwa damu ya Yesu tunadai marejesho, tunadai marejesho kwa jina la Yesu, nadai marejesho kwa jina la Yesu.
Father, tunadai marejesho, marejesho kila jambo lililopotea kwa jina la Yesu.
Baba, tunadai marejesho, marejesho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapakotaradia shapakotaradia rapatondaria shapakotaradia rindoskotondia rapakatalaba shapakatarada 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 rapakotaradia rekotokatoria shapakotaradia.
Shakaradele kotosa, shandarabadele kotosaya, mandaratele kotosa, shakarapokoto, makarabababa, repakakakata, shatarabababa, shatarabababa, rekorogogote, ekaratatata, mandalata rapokotosa kata, shatarapokotosa.
Inua sauti yako, tamka sasa kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu nadai marejesho, marejesho ya fedha, nadai marejesho, marejesho ya uchumi, nadai marejesho, marejesho ya muda, nadai marejesho, marejesho ya fedha, marejesho ya fursa, marejesho ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninadai marejesho, marejesho ya fedha, ninadai marejesho, marejesho ya uchumi, ninadai marejesho, marejesho ya muda, nadai marejesho, marejesho ya fedha, marejesho ya fursa, marejesho ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neno lako nasema, kwa kuwa ulikuwa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, mimi nikakupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Neno lako nasema, kwa kuwa ni kwa thamani machoni pako kuheshimiwa, mimi nimekupenda, na kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako.
Baba, watu uliowatoa kwa ajili yangu na wakaondoka, ninadai marejesho yao, marejesho yao, marejesho yao, marejesho yao kwa damu ya mwana kondoo, marejesho yao, marejesho ya vipawa, vipawa vya watu, the gifts of men, zawadi za watu, the gifts of men, vipawa vya watu, vipawa vya watu, vipawa vya watu.
Baba, watu uliowatoa kwa ajili yangu wakaondoka, ninadai marejesho yao, marejesho yao, marejesho yao, marejesho yao kwa damu ya mwana kondoo, marejesho yao, marejesho ya vipawa vya watu katika jina la Yesu.
Tunaita kwa jina la Yesu, tunawaita kwa jina la Yesu, tunawaita kwa jina la Yesu. Fufua kila kilicholala, fufua kila kilicholala. Tunadai marejesho, tunadai marejesho, tunadai marejesho, tunadai marejesho, tunadai marejesho, tunadai marejesho. Rapakatonda rakatundia katoa agwada bakatuzia reketukatondia rapakatakata shapakatokato rapakatoria. Inua sauti yako sasa, omba. Shapatenda rekotomandia shamakatozia ripokotozia rapakotanda entoskotondia.
Sakata shatarapoko rabababa shandaleketekete ekarapokoto sakata shatarapokotosa ekatakarabababa ekatakaratelekotosa ekarapokotosa kata ekarapokotosa ekaradelekotosa emandaradelekotosa ekarabababa repokotosa repokotosa ekaradele baba ekakaradele repokotosa kata mandaradelekoto ekarababa.
Inua sauti yako pale ulipotamka, pale ulipotangaza, anza kudai marejesho, marejesho ya vitu vyote vinavyohusu fedha, marejesho ya vitu vyote vinavyohusu uchumi, marejesho ya vitu vyote vinavyohusu fedha, marejesho ya vitu vyote, marejesho ya muda, marejesho ya watu, marejesho ya kibali, marejesho ya neema, Marejesho mambo yote. Lift up your voice and pray.
Mandele kata karapokotosa ekata karamandele kotose ekakarabababababababa repoko mandele kotose ekakaratele pokotosa shatarapokotosa shatarapokotosa ekakaramandele kotosa rekakarababababa rekakarabababa rekakaradele kotosa ekatakaramabababa repokotosa kata ekatakarababadele kotosa endarabadele kotosa ekarabababa rakakaradele baba ekakarabababa repokotosaya emandaradele kata ekaradele kata ekarabababa rabababa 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 repokotosa
Rakotokata shakatokato rindo kuporia rapapapapa rakatokoto shakadabaradia rakatokatoria rapapokotoza entakatoria shatatatondia entototoria randokotoria shandakatola entoskotondia rapapapoko enkatukata shakatukatoria ratatutaria enskotorianda rapakatoria akatakatoa ashkopondia rapakatoria. Tunadai marejesho, marejesho ya vitu vyote vinavyohusu uchumi, marejesho ya mambo yote yanayohusu uchumi, marejesho ya vitu vyote, marejesho ya watu, marejesho ya vitu, marejesho ya nafasi. Tunadai marejesho, marejesho ya uchumi, tunadai marejesho, marejesho ya kazi, tunadai marejesho katika jina la Yesu. Inua sauti yako sasa, papana na anza kutamka, anza kuomba kwa jina la Yesu. Ritapando ashkapondia rapatoska rekotorianda atotorianda rapapakato ratototolia. Tunadai marejesho, vitu vyote, marejesho vitu vyote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Tunadai marejesho, marejesho ya vitu vyote, marejesho ya vitu vyote, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sasa anza kuingia kwenye ulimwengu wa roho, fanya vita vya kiroho, fanya vita vya kiroho.
Ekaradele ekaradele koto, ekarababade, karatele kata, masata.
Neno lake nasema kwenye Zakaria 4 mstari wa 7 kwamba ni nani wewe e mlima mkubwa, mbele ya Zerubabel utashuka chini na utakuwa tambarare. Maana sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Anza kuingia kwenye ulimwengu wa roho, anza kupambana.
Shatarapokoto, ekatakarapa.
Sema Baba, katika jina la Yesu, kila mlima unaonizuia, kila mlima unaonizuia nisikue kiuchumi, kwa damu ya mwana kondoo na kwa nguvu ya ufufuo, ninatamka leo ukasambaratike kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, kila mlima unaonizuia, kila mlima unaonizuia nisikue kiuchumi, kwa damu ya mwana kondoo na kwa nguvu ya ufufuo, ninatamka leo ukasambaratike kwa jina la Yesu Kristo.
Kila mlima, mlima mkubwa, kila mlima, mlima wa madeni, kila mlima, mlima wa uchumi unaonifanya nishinde kupanda, kwa jina la Yesu ninaushusha chini, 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 kwa jina la Yesu ninaushusha chini.
Kila mlima, mlima mkubwa, kila mlima, mlima wa madeni, kila mlima, mlima wa uchumi unaonifanya nishinde kupanda, kwa jina la Yesu ninaushusha chini, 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 kwa jina la Yesu ninaushusha chini.
Inua sauti ya kwanza kuomba.
Karatele pokotosa kata, ekarapokotosa, repokotosa, repokotosa, ekadabakataya, ekarabotosa, ekatakarabosa, kwa jina la Yesu.
Rapakatoria, anza kushusha chini kila mamlaka, anza kushusha chini kila uweza. Haya ni maombi ya vita vya kiroho, haya ni maombi ya kupambana na mkuu wa anga, haya ni maombi ya kuangusha milima yote.
Ninashusha kwa jina la Yesu, ninashusha kila mlima kwa jina la Yesu.
Anza kushusha, anza kuangusha, anza kushusha, anza kuangusha, anza kuangusha mamlaka zote, nguvu zote kwa damu ya Yesu.
Barabakatekerepokoto, ninashusha kwa jina la Yesu, ninashusha, ninaangusha kwa jina la Yesu, ninashusha mamlaka zote kwa jina la Yesu, ninashusha kwa kila mlima kwa mamlaka jina la Yesu, kila mlima katika jina la Yesu.
Anza kushusha, anza kushusha kwa jina la Yesu. Kila milima inayokuzuia usikue kiuchumi, angusha leo kwa nguvu ya ufufuo, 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 angusha leo.
Repakato, ekatakara, ekatakara, ototeketa, emandaraboboso, ekatosaya, ekarapokoto, kwa jina la Yesu, repokotosa, ekarababababa, ekatakaradelekotosa, emandarabotokotokotia, ekaratele badarabadelekotosha, ekatakarababababa, repokotosa karabadele kataya, kwa jina la Yesu Kristo ninaangusha leo kwa jina la Yesu kila mlima unaonizuia unashuka leo kwa jina la Yesu, unashuka leo kwa mamlaka jina la Yesu, unashuka leo kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray. Inua sauti ya kwanza kuomba. Masekotoria intobradia baba rakotoskotonia rikotokatoria ba shapakotoria baba enskotoria baba. Unashuka leo, unashuka leo, unashuka leo kwa jina la Yesu, unashuka leo kwa jina la Yesu, unashuka leo kwa jina la Yesu, unashuka leo.
Mlima wa madeni unashuka leo kwa jina la Yesu. Mlima wa utasa unashuka leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapakatora shantototoria rindoskotondia, unashuka leo kila mlima Unanizuia, unaanguka leo, unashuka leo, unaanguka leo, unashuka leo, unaanguka leo kwa damu ya Yesu.
Repokotosaya. Ekatata. Unaanguka leo, unashuka leo, unaanguka leo, unashuka leo, unaanguka leo kwa damu ya Yesu, unaanguka leo, unashuka leo, unaanguka leo, unashuka leo.
Unaanguka leo, unashuka leo, unaanguka leo, unashuka leo. Mlima wa uchumi unaanguka leo kwa jina la Yesu.
Mlima wa uchumi unaanguka leo kwa jina la Yesu.
Chochote kinachonizuia, kiwe ni cha ukoo, kiwe ni cha familia, ninakiangusha sasa, ninakiangusha sasa, ninakiangusha sasa, ninakiangusha sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa chochote kinachozuia kilichoko kichwa cha familia ninakiangusha sasa, ninakiangusha sasa, ninakiangusha sasa, ninakiangusha sasa kwa jina la Yesu Kristo.
Lift up your voice and pray.
Repokotosa karabadele kataya imanda rapokotosa kata ekatakaradele kotosia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaangusha kila mlima kwa jina la Yesu, ninausambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu.
Rapaseteria rikotobaradia shapakotaraba randoskotondia ritoskopondia
Rekatakaradele koto ekarabababa repokotosakata ekarabababa repokotosekete ekaradele kotose ekarabababa shataradele koto ekakarabababa rekakarate rekatakarababa rapapapapa rakakatakata rakakarapokoto ekaramandelekata ekarabababa shatarabababa rababababa rababadelekata ekatakarabosa ekaramadelekotosa ekarapapapapa.
asopradia rapapaparia shapakotaladia entoskotonda rapakatolaba rapakataba shapakataladi entokotondia rapakatanda ratoskotondia rapakatoladia shapakatalaba ratoskotondia akotopaladi esoparadia rekotokata shapakataladia rapakatolada rapakatonde ekoskotonda shabadabaradi entopradia rapapapapa. Kwa jina la Yesu, kila mlima unashuka leo.
Kwa jina la Yesu, kila mlima unashuka leo.
Ni nani wewe mlima mbele ya Zerubabel?
Yes, kwa jina la Yesu.
Utashuka chini na utakuwa tambarare, utakuwa tambarare.
Yes, yes, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu. Sio kwa nguvu wala sio kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana, na kwa Roho wa Bwana ninakuja dhidi ya kila mlima, mlima wa uchumi, mlima wa madeni, mlima wa ugumu, mlima wa uduni kifedha, ninaushusha leo kwa damu ya Yesu, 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 ninaushusha leo kwa damu ya Yesu.
Sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali kwa Roho Bwana, na kwa Roho Bwana ninakuja dhidi ya kila mlima, mlima wa uchumi, mlima wa madeni, mlima wa ugumu, mlima wa uduni wa kifedha, ninaushusha leo, ninaushusha leo kwa damu ya Yesu, ninaushusha leo kwa damu ya Yesu, ninaushusha leo kwa damu ya Yesu, ninaushusha leo kwa damu ya Yesu.
Anza kushusha, anza kuangusha, anza kushusha, anza kuangusha kwa jina la Yesu.
Karatele koto epakataya, naangusha leo, naangusha leo kwa jina la Yesu. Ninauangusha mlima wa madeni, ninauangusha mlima wa uduni, ninauangusha mlima wa hasara katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rapapatora baradia rapapotoriaba escotori barabando randoskopondia barabaka.
Na uwe tambalale kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na uwe tambalale, na uwe tambalale. Rekata karabosa kete emanda rapokotosaya ekarapakataya imanda radele kotosikata rekakarabababadelekata rekakarapokotosa repokorabadelekotosa ekaramani.
Lift up your voice and pray. Itapanda rabaros rapapanderigaba shapatendiribaba. Kwa jina la Yesu, anza kushusha, anza kuangusha, anza kuangusha, anza kuangusha, anza kushusha mamlaka za uchumi zinazoshikilia watu wawe duni.
Kwa jina la Yesu nashusha leo, naangusha leo kwa jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu ninashusha leo. Ni mamlaka yote naushikilia watu wa kwa jina la Yesu ninaangusha leo, ninaangusha leo, naangusha leo, naangusha leo, naangusha leo.
Kwa damu ya Yesu tunaangusha leo, tunaangusha leo, tunaangusha leo, tunaangusha leo, tunaangusha leo. Haitasimama wala haitakuwa, haitasimama wala haitakuwa kwa jina la Yesu.
Haitasimama wala haitakuwa, haitasimama wala haitakuwa. Kwa jina la Yesu.
Haitasimama wala haitakuwa kwa jina la Yesu.
Haitasimama wala haitakuwa. Kwa jina la Yesu.
Haitasimama wala haitakuwa.
Haitasimama wala haitakuwa.
Mamlaka zote zinazozuia mimi kusonga, mamlaka zote zinazozuia mimi kufanikiwa, mamlaka zote zinazozuia mimi kuendelea, ninashusha chini, ninaangusha chini kwa jina la Yesu.
Mamlaka zote zinazozuia mimi kusonga, mamlaka zote zinazozuia mimi kufanikiwa, mamlaka zote zinazozuia mimi kuendelea, ninashusha chini, ninaangusha chini kwa jina la Yesu, ninashusha chini, ninaangusha chini kwa jina la Yesu.
Ninashusha chini, ninaangusha chini kwa jina la Yesu. Anza kuangusha na anza kuangusha, anza kuangusha nguvu zote za giza, anza kuangusha mamlaka yote ya uovu, anza kuangusha kwa damu ya Yesu Kristo.
Naangusha, naangusha leo, naangusha leo nguvu zote za giza, naangusha leo mamlaka yote ya uovu, naangusha leo kwa damu ya Yesu.
Na anza kujitamkia ya kwamba mimi sitashuka kiuchumi, mimi sitazuilika kiuchumi, sitazuilika kiuchumi, sitaangushwa kiuchumi, sitashuka chini kiuchumi kwa jina la Yesu.
Mimi sitashuka kiuchumi, mimi sitazuilika kiuchumi, sitazuilika kiuchumi, sitaangushwa kiuchumi, sitashuka kiuchumi kwa jina la Yesu.
Rapakatonda rapakotoladia shapakatoladia rapakataraba rapakotoladia rapakatoladia.
Ekatakarabode rebekete ekarapakatosata mandele
Inua sauti yako sasa pale ulipo na anza kuomba.
ratakarapokotosakata mandelekarapokotosakete ekarapokorabababa repokotosakata repokokoraba kwa jina la Yesu.
Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha kwa jina la Yesu.
Rekatakaradele ekaramandele kotosakata repakakarabababa repokokotosakete ekakarambadeleko ekatakarababa ekatakarabadelekoto emandarabababa rakakatakata rakakatakata rapapapapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Shapakatoraba rando koporia shapakatoladia randa katalaba rapakosadia retatadia rapapotadia ensosundaba randoskopondia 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 raposkopondia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaangusha leo mamlaka za kichawi, ninaangusha leo mamlaka za kiganga zinazonizuilia mimi nisiende mbali Kiuchumi, nisiende mbali kiuchumi, ninaangusha leo kwa damu ya mwana kondoo, ninaangusha leo kwa damu ya Yesu Kristo, ninaangusha leo mamlaka zote za giza zinazonizuia nisiende mbali kwa damu ya mwana kondoo, ninaangusha leo, ninaangusha leo kwa jina la Yesu, ninaangusha leo kwa jina la Yesu, ninaangusha leo kwa damu ya Yesu Kristo, ninaangusha leo.
Ninaangusha leo mamlaka ya kichawi, leo mamlaka ya kiganga, nisiende Kiuchumi, nisiende mbali kiuchumi. Kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaangusha leo kwa damu ya Yesu. Ninaangusha leo mamlaka zote za giza zinazonizuia nisiende kwa damu ya mwana-kondoo. Ninaangusha leo, ninaangusha leo kwa jina la Yesu. Ninaangusha leo Yesu. Ninaangusha leo kwa damu ya Yesu. Ninaangusha Parakarapokotosekete
Lift up your voice and pray now. Rapakatolaba, shapakatoladia, rikotokatondia, rapakotalabia, eskependia laba, kwa jina la Yesu Kristo.
rakakarapokoto mandele katakarababa repokoto sekete ekarapo kwa jina la Yesu Kristo repoko rabadele kataya imanda rabobobobose shatarapokoto ekatakarapokoto kwa jina la Yesu.
Lift up your voice and pray. Inua sauti yako tamka, inua sauti yako tangaza kwa jina la Yesu Kristo, nitakwenda mbali, nitakwenda mbali, viwango vyangu vya mbali, kiuchumi nitafanikiwa, mimi nitakuwa tajiri, nitakuwa na fedha za kutoa, nitakuwa na fedha za kuhudumia ufalme, nitakuwa na fedha, sitazuilika tena, sitapingwa tena, kwa jina la Yesu.
Nitakwenda mbali, nitakwenda mbali, viwango vyangu vya mbali, kiuchumi nitafanikiwa, mimi nitakuwa tajiri, nitakuwa na fedha za kutoa, nitakuwa na fedha za kuhudumia ufalme, nitakuwa na fedha, sitazuilika tena, sitapingwa tena, kwa jina la Yesu.
Fursa zinafunguliwa, watu wananijia kwa damu ya mwana kondoo.
Fursa zimefunguliwa, watu wananijia kwa damu ya mwana-kondoo, mashariki natoa, kaskazini natoa, kusini natoa.
Mashariki natoa, kaskazini natoa, kusini natoa. Ninasema na ardhi, nitafanikiwa kwenye ardhi, nitafanikiwa kwenye uchumi, nitafanikiwa kwenye kila eneo kwa jina la Yesu.
Nasema na ardhi, nitafanikiwa kwenye ardhi, nitafanikiwa kwenye uchumi, nitafanikiwa kwa kila eneo, kwa jina la Yesu.
Somebody lift up your voice and pray.
Rekatakarapokotosekete ekarapapapapatele ekatakarababababa repokotosekete repokorabadele repokorababababa repokotosakata rapakatakarabobobobose emandarapokotosa repokotose rapakatakarababa repokotosakata mandele rabababa repokotosakatea mandele kata.
Rapakatondabaya, shatatotamandalia, reketokatondiaba, sapaponda baladia, reketunda balada, shandabakatondia, rakotunda baladia, sapakatolaba, entoprondika suzia, ritototonia katonda, rapapokatoria, shapakatoladia, entoskatondia. Inua sauti yako sasa, anza kulibariki jina la Bwana,
Asante Bwana mabwana. Baba tunakushukuru.
anza kumtukuza Bwana, anza kumpatia Mungu shukrani, anza kumwambia Mungu asante.
Baba asante Jehova. Baba asante Bwana. Baba asante Jehova.
Baba ninakushukuru, Baba ninakutukuza, Baba ninasema, Baba ninakutukuza.
Baba tunakutukuza. Baba asante Bwana. Baba asante Jehova. Baba asante Bwana.
Father, we give you the praise.
Asante Jehova.
Baba tunakutukuza.
Asante Bwana mabwana. Baba asante Jehova.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Jehova.
Asante Bwana. Asante Jehova.
Tunakushukuru Mungu, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako.
Tunakushukuru. Tunalibariki jina lako. Tunalitukuza jina lako.
Asante kwa kuwa ni mwema, asante kwa kuwa ni mwaminifu, asante kwa kuwa ni mwaminifu.
Asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa ni mwaminifu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu.
Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, tunaliadhimisha jina lako.
Tunalibariki jina lako. Tunalitukuza jina lako. Tunaliadhimisha jina lako.
Baba tunakushukuru, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Baba tunakushukuru. Amen. Amen.
Inua sauti yako, mshukuru Mungu, libariki jina la Bwana.
Baba asante Mungu wetu.
Give him the praise, give him the glory.
Baba asante Bwana mabwana.
Blessed be your holy name.
Baba tunalibariki jina lako.
Inua sauti yako, mshukuru Mungu,
Asante Bwana, asante Jehova.
libariki jina la Bwana, litukuze jina la Bwana.
Baba tunakushukuru. Asante Mungu wetu. Baba asante Bwana.
Baba tunasema asante, tunakupatia shukurani, tunakupatia utukufu, tunakupatia adhamu.
Baba tunasema asante. Asante Jehova. Baba asante. Asante Jehova. Asante Bwana mabwana.
Asante Mungu kwa kuwa umetusikia, asante Bwana kwa kuwa umetujibu.
Asante Jehova. Asante Bwana mabwana. Baba tunakushukuru.
Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen. Amen.
Kama unaamini maombi uliyoyaomba sema amen. Sema tena amen. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe tafadhali. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tupo katika siku 40 za maombi ya ufufuo. Na maombi ya ufufuo yanahusu Mungu kututembelea, Mungu kutuonekania, Mungu kudhihirika kwenye maisha yetu. In these 40 days of prayer, tunamtaka Mungu na nguvu zake adhihirike kwenye maisha yetu. Tuanze kuona udhihirisho. Asema akiwadhihirishia kwamba yu hai. Kwa namna gani? Asema kwamba by infallible proofs. Asema to whom he shewed himself alive after his passion by many infallible proofs, being seen of them 40 days and speaking of the things pertaining to the kingdom of God. Being seen of them. Being seen of them. How many days? 40 days. Asema akionekana kwao. Kitabu cha Matendo 1 mstari wa 3. Akionekana kwao muda wa siku 40. Akionekana kwao, akiwatokea muda wa siku 40. Asema akijidhihirishia, akiwadhihirishia. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:3 tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Akionekana, asema to whom Also he shewed himself alive after his passion by many infallible proofs. Nasema wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi. Hizi dalili nasema kwamba kwa dalili nyingi zisizokanika. By many infallible proofs. Ufufuo ni kitu ambacho kiko tangible, kiko kinashikika. Anasema alipofufuka akabaki duniani akiwadhihirishia kwamba yeye yu hai kwa siku 40. Akifanyaje? Anasema kwamba akiwatokea muda wa siku 40. Akiwatokea. Na tunagundua kwamba alipokuwa anawatokea aliwauliza, wanangu, mnacho kitoweo? Maana kwamba hichi ni kipindi ambacho Mungu atakuwa anatutokea kwa provision, kwa divine provision, kwa kutupatia mahitaji yetu kiungu. Mungu atakuwa anatutokea kwa kutupatia, kwa kututengenezea njia mahali pasipo na njia. Nakumbuka wale watu wanaume waliokuwa wanakwenda Emmaus. Maandiko yanatuambia kwamba wakati wanaenda nao aliwafungua akili zao na akaanza kuelewa maandiko. Then wakasema, je, aliposema nasi mioyo yetu haikuwaka kama moto? So this is the time whereby our hearts should be sprinkled. Mioyo yetu lazima iwake ndani yetu. Hiki ni kipindi ambacho mioyo yetu inapaswa kuwaka ndani. Kuwaka ndani. Bwana akiwa ndani, huku nje lazima uwake. So it is our time of burning. Ni wakati wa kuwaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuwaka. Na hiki kipindi ni kipindi ambacho cha call attention, kwa sababu anytime unapowaka katika roho unaanza kuita umakini wa watu. So it is time to burn. Anasema akiwatokea muda wa siku 40. Akifanyaje? Anasema wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu? Luka 24:32. Baada ya kufufuka anasema, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi? So ni siku za kuwaka. It is 40 days of burning. 40 days of hearing his voice. Anasema alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko. So hiki ni kipindi cha siku 40 za kuwaka, siku 40 za Mungu kusema na sisi. So this time utaanza kujua Mungu anavyokuongoza. Mungu atakuwa anazungumza na wewe. Moyo wako utakuwa unawaka ndani kwa ajili ya Bwana. Moyo wako utakuwa umeamka ndani kwa ajili ya Bwana. This is the 40 days of burning from inside out. Siku 40 za kuwaka, siku 40 za kung'aa, siku 40 za kutokeza, siku 40 za Mungu kututembelea akiwa akiwatokea muda wa siku 40, akiwatokea na kuzungumza nao. Na alipokuwa anazungumza nao, mioyo yao ilikuwa na waka ndani. Mioyo yao ilikuwa na waka ndani. So hizi siku 40 ni siku ambazo you have to engage. Unahitaji kujihusisha. Now, nawezaje kujihusisha kwenye siku za 40 kwa mafanikio? Nawezaje kujihusisha kwenye hizi siku? Maana unawezaje kumhusisha Yesu mfufuka katika siku hizi 40? Namba moja, hakikisha kwamba unatunza mazingira ya maombi. Maintain the atmosphere of prayer. Tunza mazingira ya maombi. Tunza mazingira ya maombi. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 9 mpaka 24. Matendo ya Mitume sura ya 10 9 mpaka 24. Anasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya mchana alipanda juu darini kwenda kuomba. Yapata, yani jamaa, baada tu ya ufufuo wa Kristo aliambukizwa roho ya maombi. The man, huyu ni huyu jamaa ambaye alikuwa hawezi kukaa kwa lisali moja. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa hawezi akadumu mahali pamoja, yuko macho kwa lisali moja. But it's the same person. Anasema alikuwa na muda wake wa kuomba. Kumbuka kwenye Matendo sura 3 mstari wa kwanza.
Alienda saa 9, saa ya maombi, the hour of prayer, saa 9, sura 3 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba anasema basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Now 10:19, angalia 10:19, 10 mstari wa 9, angalia anasema na mstari wa 9 tafadhali, verse 9. Anasema hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kukaribia mji, Petro alipanda juu darini kwenda kuomba yapata saa 6 ya mchana. Nini katokea? Angalia mstari wa unaendelea 10, anasema akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa roho yake ikazimia. Angalia nini katokea, asema akaona mbingu zimefunguka na chombo kikishuka kama nguo kubwa, inatelemsha kwa pembe zake nchi, pembe zake nne kata nchi. 12 asema ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu na angalia mstari wa 19 verse 19. Angalia asema na Petro alikuwa akiyafikiri yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta. Roho yake imeamka, my friend. Kipindi cha ufufuo sio tu kipindi cha kufurahia na kula Pasaka na kula ubwabwa na kula pilau. Hiki ni kipindi ambacho your spirit must come alive. Hiki ni kipindi ambacho roho yako lazima iwe hai. Anasema alipokuwa akitafakari hayo, Roho akamwambia. Why? Kipindi cha ufufuo, tunza sana madhabahu ya maombi. Tunza sana. Angalia mstari wa 29 tafadhali. Verse 29. Tunza sana madhabahu ya maombi. Anasema akamwambia, ninyi mnajua kuwa sisi si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu asiye wa taifa lingine, lakini Mungu amenionya nisimwite mtu ambaye awaye yote mchafu wala najisi. Mungu amenionya hivi. Na hizi 40 days ni siku za Mungu kukuonya, ni siku za Mungu kusema na wewe, ni siku za Mungu kukuambia nini cha kufanya na nini cha kutofanya. Lakini Mungu amenionya. Yaani haya mambo ambayo yamezoeleka na watu wote, Mungu amenionya. So maintain the altar of prayer and sometimes and fasting. The altar of prayer and fasting. Namba mbili, dumisha mazingira ya sifa na kuabudu. Maintain mazingira ya sifa. Maana yake ni nini? Epuka makwazo. Epuka tabia za mwilini, epuka makwazo. Dumisha mazingira ya kusifu na kuabudu. Mara zote sherekea mazingira ya kuabudu. Hichi kipindi cha baada ya Pasaka sio kipindi cha kutafuta mambo ya kukukwaza. Epuka na kwepa mazingira yoyote. Maandiko yanasema any appearance of evil. Kila appearance of evil, kila dalili ya uovu iepuke. Free from every appearance of evil. Free from every appearance of evil. Asema kimbia kila muonekano wa uovu. Free from every appearance. So kuna mazingira ambayo unatakiwa uyakimbie. Kimbia mazingira ya makwazo. Kimbia mazingira ya kuvunjika moyo. Kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 22. Wathesalonike wa kwanza sura 5 na ule mstari wa 12 anasema abstain from all appearance of evil. Anasema lakini ndugu zangu tunataka mtambue. Mstari wa 22 tafadhali. Anasema kwamba tafadhali kimbieni, jitengeni na ubaya wa kila namna. Jitengeni na ubaya wa kila namna. Maana yake nini? Epuka mazingira ya makwazo. Epuka mazingira ya shida. Epuka mazingira ya kukwazika moyo. Anasema jitengeni na ubaya wa kila namna. So kumbe ubaya upo wa kila namna, na wewe fanya kila namna kuepuka. Fanya kila unachokiweza kuepuka mabaya. Fanya kila unachokiweza kukimbia the appearance of evil. Bwana Yesu asifiwe. Nasema nini asubuhi ya leo, jioni leo? Kwamba kipindi hiki cha majira ya ufufuo, epuka mazingira ya mabaya. Kitabu cha Zaburi sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza asema, heri mtu yule asiyokwenda katika njia, katika shauri wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi katika njia, katika baraza la wenye mizaa. Akwenda katika njia ya wasio haki, akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi katika baraza la wenye mizaa. So this time of the year, this season of the year, abstain from the appearance of evil. Epuka mazingira ya uovu. Ninakuambia kuanzia leo, Mungu anayekusaidia na aliyekusaidia majira haya akusaidia kuepuka uovu katika jina la Yesu. Simama kwa miguu, sema Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku ya kwanza, siku ya pili ya ufufuo. Asante kwa siku ya pili ya ufufuo.
Asante kwa siku ya pili ya ufufuo.
Asante kwa siku ya pili ya ufufuo.
Asante kwa siku ya pili ya ufufuo.
Ninaomba siku ya leo neema ya kuendelea mpaka mwisho.
Ninaomba siku ya leo neema ya kuendelea mpaka mwisho.
Ninapokea siku ya leo katika jina la Yesu.
Ninapokea siku ya leo katika jina la Yesu.
Inua sauti yako, mshukuru Bwana, libariki jina lake, litukuze jina lake, liadhimishe jina lake, litukuze jina la Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, asante Mungu wetu, asante Baba, asante Bwana. Baba, asante Jehova, asante Baba, asante Bwana.
Baba nakushukuru, Baba nakutukuza, ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
Baba, asante Bwana.
Amen. Nakuombea Mungu akubariki na kutunze. Wema wa Bwana wa majira ya ufufuo uonekane kwako katika jina la Yesu. Ninakuombea watu kutafuta kwa ajili ya kukupatia mema. Heri utokapo na heri uingiapo. Majira ya ufufuo yakani majira yako ya kuwaka katika roho, yakani majira yako ya kuamka katika roho, yakani majira yako ya kuinuka tena katika roho. Yale yaliyolala yakaamke tena katika jina kuu la Yesu Kristo.